Yes, hii ni BoiPlus TV kwa YouTube na Boy Plus Media kwa upande wa Instagram. Hii leo ni siku ambayo wanasimba, mashabiki wa Simba wanashangilia sana kwa sababu ni siku ambayo wamekwenda kuizindua ile wiki ya Simba Day na rasmi imezinduliwa leo katika viwanja vya Mbagala za KM. Lakini katika yote tisa tumeona mengi, tumeona msanii ambaye mkubwa atakaye perform katika Simba Day ambayo tumeambiwa atakuwa ni Zuchu. Nakutana na balozi wa Simba Sports, balozi mtoto. Huyu si mwingine ni Fatiha. Wengi waliweza kumuona kipindi Simba ikiwa na Haji Manara, lakini pia Simba ikiwa na Bernard Morrison. Alikuwa anatamba sana vile Haji Manara alivyokuwa akiwasema au akiongea kuhusiana na timu pinzani. Sasa leo anakwenda kutuambia tangu ameanza kushabikia Simba, hii ni Simba Day yake ya ngapi? Mambo Fatiha?
Poa, shikamoo.
Marhaba, mzima?
Mzima.
Hongera kwanza kwa kuwa shabiki kindakindaki, kwa sababu umetoka nyumbani mpaka umekuja kuangalia uzinduzi wa Simba Day ya mwaka 2022. Hii inaonyesha kwa kiasi gani unaipenda klabu yako.
Inaonyesha yani kiasi kikubwa kuwa ninaipenda timu yangu.
Hii ni Simba Day yako ya ngapi tangu umeanza kushabikia mpira na ukiwa ukishabikia Simba?
Hii hapa ni Simba Day yangu ya tatu.
Ya kwanza ilikuwa ni ipi?
Ya Diamond na Haji Manara. Ya pili bila Diamond wala Haji Manara. Yeah. Na hii hapa yani I'm excited. Yani na hamu ya kuiona. Mungu atupe uhai ili tuwe na afya njema ili tuende.
Kipindi umeanza kushabikia mpira wa Simba ulizungumza mambo mengi. Kipindi Haji Manara yupo, Manara akaondoka, ukazungumza ukasema umebaki na Bernard Morrison, lakini unaenda kwenye Simba Day ambayo haitakuwa na Bernard Morrison, haitakuwa na Haji Manara. Wale marafiki zako wote sasa hivi wako upinzani. Unaona itakuwa ni Simba Day ya namna gani? Na kwanza ulijisikiaje baada ya kusikia Bernard Morrison ameondoka Simba Sport amerudi Young Africans?
Kuna timu hauwezi kubaki milele, unaweza kwenda timu nyingine, nchi nyingine. Ya pia hata sitojisikia vigumu, labda itakuwa nzuri, itakuwa better kushinda Simba Days zilizopita.
Uzuri wa Simba Day hii unatokana na nini?
Au inawezekana na maandalizi waliofanya, yani wameprepare vizuri sana.
Umeona kikosi chako, umeona wachezaji wapya waliosajiliwa, unaiona Simba Sport ya msimu ujao ikiwaje?
Naiona kama itakuwa very good. Yeah.
Sasa tumzungumzie rafiki yako Bernard Morrison. Sasa hivi ametoka Simba amerudi Yanga. Umesema haitakuwa, yani unaona Simba Day yako itakuwa ni nzuri tu kwa sababu hata asipokuwepo mambo mengine Simba yanaendelea. Unamwambia nini sasa kule alipo? Alikuwa rafiki yako.
Namwambia kila kitu kitakuwa sawa, yeye ataendelea na maisha yake, ataendelea na timu yake, ataendelea kipaji chake, na sisi huku tutaendelea na shughuli zetu, lakini tutakuwa bado ni marafiki, ijapokuwa ni wapinzani, ni marafiki wa jadi.
Marafiki japokuwa ni wapinzani. Sasa urafiki wenu utakuwa unawekwa na kitu gani hapa? Kwa sababu yeye ashahama, kashaondoka zake.
Utakuwa hivyo hivyo, urafiki hauwezi kuvunjika.
Fatiha, tuambie, ukiwa kama balozi wa Simba, kitu gani labda umekiandaa kwa watoto wenzako? Wewe ni balozi wa Simba, kitu gani umeandaa kwa watoto wenzako kwenye kuelekea Simba Day ya msimu huu?
Mimi ninaambia ajiandae, waambie wazazi wao walete kwenye Simba Day ili nao wajionee timu yao ilivyokuwa bora.
Baba yako naye ni shabiki wa Simba?
Ndio Simba.
Mama? Wote Simba. Wewe unamwambiaga vipi yani siku hiyo baba anakuwa labda ana kazi zake nyingi, kuna mechi ya Simba unasema leo baba ana kazi nyingi lakini kuna mechi ya Simba. Huwa unamdanganya danganya vipi mpaka anakuleta uwanjani?
Yeah, anaweza kuomba ruhusa na anakuja kunichukua na tunaenda kwenye uwanja mpira.
Kwenye msimu uliopita ni mechi gani ya Simba ambayo ilikuvutia sana na ulifurahia kwenye maisha yako ya soka kwenye msimu uliopita?
Mimi nimefurahi ile kuwa ya Haji Manara na Diamond. Yani ilikuwa the best one. Yani ilikuwa moyo wangu kuwa happy.
Kitu gani kilikufanya ukafurahia sana? Ni vile walivyokuwa wanaingia Haji Manara na Diamond walivyoshuka kwenye lile helikopta au ni nini?
Wachezaji walivyofanya pia Maandalizi yaliyofanywa, yani moyo wangu ulikuwa very excited.
Sasa hivi msanii Zuchu ndo atakuwa kwenye Simba Day, Diamond hatakuwepo. Unategemea kitu gani kwa msanii Zuchu? Zuchu amekuwa msanii mkubwa kwa upande wa wanawake, amefanya vizuri, ameitambulisha Tanzania kimataifa. Kuelekea Simba Day, unaona anakwenda kuukonga moyo wako kwenye Simba Day hii?
Yes, yani napenda muziki yake, napenda anavyoimba. Yeah.
Unamwambia nini Zuchu atunge wimbo wa aina gani yani kuelekea Simba Day ili yani Simba Day yako iwe fresh?
Yani yeye ndo atatunga muziki. Mimi siwezi kumshawishi atunge muziki gani. Yes ndo mwanamuziki, yes ndo anaimba, anatunga mwenyewe na tena yani nataka aimbe.
Yeah.
I don't have no much to say.
Ongea hata English fresh tutawatafsiria.
Sina maneno mengi ya kusema. Yeah.
Mimi nikutakia kila la heri na maandalizi mema kuelekea Simba Day.
Okay, bye.
Bye, asante.